Ndio maana leo ni siku muhimu kwamba wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu yuko hapa leo, tumekuja kushuhudia utekelezaji wa kipaumbele kimoja ambacho ni kuimarisha huduma za ugani. Leo ndiyo kazi ambayo tumekuja kuifanya hapa, kwamba tunalo tatizo la msingi kwamba kilimo chetu kinapungukiwa maarifa, na maarifa ni kwa sababu wataalamu wa kilimo walikuwa hawajawezeshwa ipasavyo. Sasa katika vipaumbele vya wizara, mojawapo ni kuimarisha huduma za ugani. Yapo mambo mengine, utafiti, swala la mbegu, lakini kipaumbele cha tatu ni kuimarisha huduma za ugani. Afisa ugani ambaye hana chombo cha usafiri na anahudumia kata moja, si rahisi aweze kutimiza majukumu yake. Lakini kwa leo tuna imani maafisa ugani wote wa mkoa wa Simiyu sasa watakuwa na pikipiki. Sasa swala la msingi ambalo nataka nilisisitize, wakulima wetu kuna shida ya kupokea maelekezo kutoka kwa wataalamu. Na mimi ninapojua tangia nikiwa mdogo, hakuna mkulima nchi hii anayechukua jembe akiwa na lengo la kukosa. Anaenda kulima ili apate. Sasa tuanze vizuri kwamba utaalamu tuutumie katika shughuli zetu ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi. Kazi ya serikali ni kutengeneza utaratibu, kuweka miundombinu ya uwezeshaji, wewe mkulima uweze kupata maarifa. Kwa hiyo leo serikali inatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha wataalamu wa kilimo wanapata vitendea kazi waweze kuwafikia wakulima wetu. Na la msingi kabisa, wakulima wa pamba muache ujuaji. Ni zao pekee ambalo sasa hivi hapa nchini lina balozi. Mlishasikia balozi wa miogo, lakini kuna balozi wa nini? Kuna balozi wa pamba. Na balozi huyu amezunguka, kwa mfano mkoa wa Simiyu, amezunguka wilaya zote, ameongea na wananchi, amewapa elimu. Leo hii ukikuta Simiyu mti wa pamba umesimama, huo ndio ujuaji ninaoita wa wakulima. Utaalamu unaelezwa na wakulima hawazingatii. Hili tuliache, kwa sababu lengo la tukio la leo ni kuboresha utoaji wa elimu kwa wakulima. Lakini kama ukaidi utaendelea, masalia ya mwaka jana bado yapo ili yaungane na pamba inayokuja. Wadudu ambao wametoka msimu huu waingie msimu unaokuja. Huo ni ukaidi ambao ni kupinga maendeleo yako mwenyewe. Upande wa huduma wa maafisa ugani wenyewe sasa, tatizo ni kwamba vyombo mtapata, lakini kama wewe mwenyewe hujitoi kuwasaidia wakulima, unaweza ukawa na chombo na ukakifanya kuwa bodaboda. Hayo yasitokee. Na mwisho, kwa sababu mimi nimeambiwa nitoe salamu, ni kwamba halmashauri zetu muone umuhimu sasa wa kuweza kusimamia utoaji wa huduma za ugani kwa wakulima, kwa sababu nyinyi mkiufanya vizuri kuwasimamia hawa, mapato yenu yatakuwa makubwa.